Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password ya maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tusome ndugu zangu, tupokee sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana sana sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana mtu anayekwambia kazi ya tiba ni rahisi. Epuka sana mtu anayekwambia kutibu mtu ni rahisi. Epuka sana mtu anayekwambia kuroga mtu ni rahisi. Epuka sana mtu anayekwambia eti mchawi unamshika kirahisi. Epuka sana mtu anayekwambia kila kitu ni rahisi kwenye tiba. Ni kazi ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka wala ujanja. Andaa dawa kitaalamu upate faida. Epuka sana dawa za kununua madukani. Pima, pima, pima kabla kulenda jambo la yoyote. Kupima ndio dira, ndio njia kufika kwenye unataka kufika. Leo nakuja kuwapeni siri ya kutafata ya kupata pesa. Ndugu yangu, watu wote wanaoishi maisha ya kimaskini si kwamba wanayataka wayaishi, lakini wanajikuta wakiishi kwa sababu maamuzi. Ima walishapita sehemu wakafanyiwa ujinga, sasa wanaona hakuna, kwa sababu watu wengi wameshadanganya watu sana kwenye vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo usikubali kufa maskini. Njia zipo, elimu zipo, ni jinsi gani tu wewe unaiendea hiyo njia. Si kila mtu anayesema anajua anajua. Kwenye msafara wa mamba kenge huwa hawakosi. Kwa hiyo tuepuke sana mihemuko. Mihemuko ni mibaya sana, ila ukifa masikini wewe ndio umesababisha. Sasa nakupa njia nzuri ya wewe kuishi maisha utakayoishi, maisha ambayo uliokusudiwa kuletwa duniani uyaishi. Unajua Mwenyezi Mungu katuleta duniani tufurahie dunia, sio ukafurahie sehemu ambayo haujaiona wala hauijui. Kuna wakati akili ya kwako, akili ya kuambiwa changanya na za kwako. Sababu ya kuja duniani ni tufurahie dunia, alafu iwe njia ya kwenda kufurahia huko tunakotaka kwenda. Sasa unapotaka kuanza maisha mazuri huko, kwanza anza kuyaishi hapa. Hakuna kiongozi yoyote wa dini masikini, yoyote wa Waislamu wala Mkristo hayupo maskini. Kwa nini wenyewe ni matajiri alafu wanaambia waumini muwe masikini? Kwa hiyo tuepuke sana vitu ambavyo kuambiwa. Wakati mwingine tumepewa akili tuitumie hata kwa kufikiria. Kwa hiyo nataka niwape njia ambayo mtaishi maisha haya ambayo tuliokusudiwa na Mungu tuyaishi. Sasa zipo njia za kufanya na unafanikiwa, unaishi vizuri kwa muda wa siku moja. Siku moja. Kwanza unapima vipimo ambavyo ni stahiki. Sio vipimo hivyo vya magonjwa maradhi, ni vipimo stahiki. Hiyo ni njia ya kwanza. Vinapimwaje? Nitafute Sheikh Igwe nikupe utaratibu. Baada ya kupima unaenda kujua je, ni nini unachotakiwa wewe ufanye ufanikiwe. Hizo sio kila mtu atakwambia anaweza, watasema tu hivi ni hivi, lakini mwisho wa siku, lakini nakupa utaratibu, ukiufuata inshallah utakuwa mtu tofauti na wewe ulivyo leo. Maamuzi ndo huwa wengi wanafeli kufanya maamuzi. Uoga wa watu ndo maskini wao. Kama uliibiwa sehemu, sio kila sehemu unaibiwa, hapana. Kuna wakati lazima upite njia ngumu ili ufike kwenye mafanikio. Kwa hiyo usiogope, fanya maamuzi sasa, haujachelewa. Ukishafanya hayo yote, sasa unaingia kwenye zoezi la hivi vitu vitatu. Kitu cha kwanza utahitaji upate pete yenye mafuta yake. Kitu cha pili, unajua unataka upate ndagu. Unajua watu wanadanganya eti ndagu ni mbaya. Nani kudanganya? Nani kafa kwa ndagu? Wewe ulimuona? Wewe kama kwa ushahidi wako ulimuona, au kwa pete au kwa kiumbe? Ndugu zangu, tuepuke sana maneno. Utakufa masikini kwa sababu ya kudanganywa na watu ambao wasiojua. Unajua asiyejua ndio huwa anaongea kila siku kwa sababu hajui. Kwa hiyo msihofishwe wala msidanganywe. Ukifa masikini wewe ndio umechagua. Baada ya hapo kupata hivyo vitu, ndugu yangu, unaanza kupata mafanikio wewe mwenyewe. Pete zangu naagiza na mafuta yake popote nchi yoyote. Mafuta nayaandaa kitaalamu, pete zinaandaliwa kitaalamu. Hizi ni pete ambazo wengi wanazijua, wengi nchi watu wa Kenya, Uganda, popote wanazijua. Lakini tu nilipitia changamoto ya msiba hapa, ndio maana kuna watu nilikuwa nimewaagizia vitu vyao, inshallah sikuagiza, lakini niko tayari kuviagiza hivyo vitu. Alhamdulillah. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni njia ambayo nimewapa. Usikubali kufa maskini. Hii taratibu hizi utayaishi maisha ya ndoto zako ukifuata hizo taratibu za haki, sio za kudanganywa danganywa, za kweli.
Kwa hiyo inshallah Sheikh Igwe nakuja kuambia msife maskini, mkifa maskini nyinyi ndio mmechagua. Na hizi ni pete ambazo wengi wanazo na wengi wanazijua, na ukifanya unapata bila tatizo lolote, bila lolote. Hakuna kafara, hakuna masharti yoyote magumu. Ukihitaji njia za kafara zipo, ukihitaji kwenda sehemu kuu zipo, lakini ukihitaji kufanya njia hizi zipo, ukihitaji chuma ulete zipo, ambazo unafanikiwa papo kwa papo. Ishi maisha ya ndoto yako. Unajua watu wengi wanaishi maisha ya ndoto ya watu wengine, hawaishi maisha ya ndoto yao wenyewe. Sasa hii Sheikh Igwe anakuja kukupa maisha ya ndoto yako wewe. Ishi maisha ya ndoto yako, sio mimi ninayekupa. Vitu ninavyovifanya vinasababisha wewe uishi maisha ya ndoto yako. Kwa hiyo njoo uchukue elimu kwangu ya kuishi maisha ya ndoto yako. Chukua elimu. Unajua watu wengi hawana elimu, tatizo ni elimu, ila kusema wengi wanasema, shida huwa ni elimu kwenye kila jambo. Kwa inshallah tuepuke sana mihemuko. Ni Sheikh Igwe 888. Alafu hili swala la namba, kuna watu wameniambia, oh Sheikh, sasa hivi watu wanapewa namba hazitoki tu kichwa kichwa hivi, mtu anajipa mimi 200. Hapana, namba zinatoka kwa sababu. Yani ili upate namba zinakuwa na sababu, sio anayejipa tu anajipa. Ukipewa namba jua kuna sababu umepewa hiyo namba. Kwa hiyo inshallah ukisikia 888 kuna siri kubwa sana hapo. Inshallah, alhamdulillah.